Tumekubaliana ya kwamba njia ya kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya, mojawapo ni kusaidia wakulima wetu katika zile pembejeo, mbolea, mbegu na zile zingine. Na hatua ya pili ni kuhakikisha kwamba tunahamisha mambo ya kilimo kutoka mambo ya kungojea mvua mpaka tufanye irrigation. Na pale irrigation lazima tutege maji. We must harvest water. And I like what your governor has said about the project and program of water harvesting. Nimetangaza ya kwamba tutajenga dam zile kubwa 100 katika taifa letu la Kenya, lakini tutajenga zile ndogo nyingi kwa sababu tunataka kuharvest water at every level. And I agree with your county governor that we should be able to have sand dams and other dams at every level, ndio tuweze kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji ya matumizi nyumbani, maji ya mifugo na vile vile maji ya irrigation, ndio tuweze kuzalisha chakula. Kenya yetu sasa tunatumia karibu bilioni 200 kuagiza chakula kutoka nchi zingine. Hiyo bilioni 200 tunaweza kuwalipa wakulima wetu tukiwasaidia wazalishe chakula. It is absolutely not right that today we are using our foreign currency to import 200 billion worth of food that we can grow locally. And therefore, I am going to work with the county governments so that we can have a program of harvesting water at every level and facilitating our farmers to use that water to produce food so that we stop importing food and grow it locally as we develop our own economy.